Na mtazamaji, na familia moja kutoka kijiji cha Kimabole, wadi ya Chesikaki, eneobunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma imetoa wito kwa mahakama ya Sirisia kuhakikisha inafanya uchunguzi wa kina kabla ya kuwafungulia mashtaka watuhumiwa, hasa wale wa pombe aina ya busaa, ili kuwawezesha kupata haki. Pati Makoha Mamai ni mwanahabari wetu maeneo ya Mlima Elgon.
Kulingana na Bi Rose Khauma kutoka Kimabole, anadai kukamatwa na maafisa wa polisi Oktoba mwaka jana kwenye msako wa pombe ambapo alipatikana na lita 2 ya pombe aina ya busaa, na alipofikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Sirisia alipigwa na butwaa baada ya kusomewa mashtaka kuwa alikamatwa na lita 20 ya pombe hiyo na kutozwa faini ya shilingi 100,000.
Niliweza kutembelewa na maaskari mwaka jana mwezi wa 10, wakakuja kwa boma langu kama bado haijafika saa 12 kamili, wakaweza kuingia kwa nyumba yangu kufanya msako. Niliweza kupatikana na pombe kilo nini korokoro moja, lakini wakati nye waliniitisha pesa nye walitaka sikukuwa nayo, walitaka 10,000, mimi nikawaambia niko na shilingi 600, lakini waliweza kukataa kuniwachilia, wakatoka na hiyo pombe wakamwaga kwa lita 20, wakaongeza maji. Nikafika wakanipeleka kwa station ya Cheptais, lakini kufika huko madamu aliangalia kweli, akaona hiyo mtungi ilikuwa na maji, na mimi nikamuelezea vile maaskari walikuja kwa nyumba vile walifanya, lakini madamu akasema si maaskari wake ndio walinishika, ni maaskari wengine kutoka kaunti.
Bi Khauma anasema hali yake ya afya ilimlazimu mumewe kuuza kipande chao cha ardhi ili kumwezesha kutoka rumande, hali hiyo ikiwafanya wakose mahali pa kupanda vyakula, mwanao kukosa mahali pa kujenga nyumba, huku karo ya wanao ikiwakodolea macho.
Wakanipeleka kotini Monday. Monday wakanisukuma rumande Bungoma, nikamaliza huko siku 14 kurudishwa kotini, waliweza kunipatia faini 100,000. Na vile mzee aliona alikuwa amebeba shilingi 2,000 kulingana na makosa yenye nilikuwa naye kwa nyumba yangu, lakini haikuwezekana. Mzee akaona kulingana na mimi mwili yangu ni mdhaifu, akaona apeane shamba akuje anichukue. Na kweli kwa saa hii watoto hata wameshindwa kujenga nyumba kwa sababu shamba yao ilienda. Mimi nalilia kiketi kutoka juu, ukiwa president wetu wa Kenya, ukiwa deputy president, ukipitia kwa baba yetu wa Bungoma, Gavana Lusaka, naomba msimame na mimi. Watoto wana hata shamba ya kujenga nyumba, watoto wana hata shamba yenye tunaweza panda mboga.
Mimi naitwa Evans Wanyonyi. Na watoto watasomaje? Hata kijana ako hapa anasoma Chwele Boys, mwingine ako hapo nini high school.
Bi Khauma ametoa wito kwa mahakama kuhakikisha kuna uchunguzi wa kina ambao yafaa ufanywe kabla ya kesi dhidi ya pombe haramu kuamuliwa, akidai kuwa pombe hiyo lita 2 iliweza kuchanganywa na maji hadi ikajaa mtungi wa lita 20.
Mngefunua hiyo mtungi muangalie kama ilikuwa pombe ama ilikuwa imewekwa maji, kwa sababu mimi nilikuwa natetemeka, sikuweza kuongea mambo mengi kwa sababu nilishtuka kupelekwa station na magari mbili ikiwa imejaa na maaskari. Sasa mimi ninaomba koti muweze kutuchunguza kama pombe inakuja hapo mbele. Sasa ingine huwa wanabeba maji, si pombe, na kwa sababu wewe umechukuliwa, unafata maneno yao na wanakuumiza, kwa sababu hiyo pombe yenye mimi nilikuja hapa lita 20 hii ukuwa yangu mimi, ningefaa nibebe korokoro moja.
Naam, ingekuwa bora iwapo mahakama ingefanya uchunguzi wa kina kuhusu kesi dhidi ya pombe haramu ili kuwawezesha watuhumiwa kupata haki. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.